2027, that is why unamsikia anasema nataka IEBC. 2027, let me tell you, anaweza amua afanye ile kitu inaitwanga Samsonian option. Aseme mnipeleke juu wameninyoa na wamenitoa macho, mnipeleke paka kwa wall, nataka tu mnishikishe wall penye wall iko kama Samson, na aseme naanguka na hawa jamaa. Na mjue kwamba bila kura ya Mkikuyu, Ruto cannot become president in Kenya.
Kweli?
I can tell you that for free.
Kilo 2.
So na kura ya Mkikuyu kama Gachagua, because in politics hatuna permanent friends and permanent enemies.
Yes.
Gachagua akisema anapatia Raila kura yake 2027, I'm telling you this for free. Ruto atapata tu Rift Valley Kalenjin vote. The rest ni zile Raila anaokotanga Kenya mzima, plus ile ya Mkikuyu. Nakwambia hata uite malaika kutoka mbinguni wakusaidie kuiba kura, hiyo huwezi enda kuiba. That one, Raila becomes president asubuhi. Now, let me tell you this for free.
Seneta wa Siaya, uliza swali.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi swali yangu kwa RM. Amesema ya kwamba 2027 ya kwamba Gachagua akisupport Raila, huenda Raila atafanya nini? Atawin 2027. Je, Gachagua anaweza kuwa na power kuliko Uhuru Kenyatta?
Kabisa.
Thank you very much.
Broker bwana.
Now, listen to me good. I think Senator hajauliza swali, ameuliza jibu. Because 2022 Uhuru alijaribu kwenda against Gachagua akashindwa.
Yes.
There will be no miracles. Na sio mara ya kwanza Wakikuyu kuikataa Uhuru. Alisimamishwa tu 1997, Moi akamshinda. 2002 Kibaki akamshinda. So Kikuyu have always been rejecting Uhuru. So what I can tell you for free is this, kwamba ikiwa Raila atasimama 2027, na by the way anaweza amua aende AU na AU anaenda kuwin. That one is anaenda kuwin, there is nothing about wrong, there is no doubt about it. Anaenda kuwin, there is no doubt about it. Akisha win AU anaweza jifanya anaenda na arudi, kwa sababu kutakuwa na vacancy hapa. Let me tell you this for free. Ikiwa Gachagua haendi kusupport Ruto, I can tell you that for free. Kama Gachagua hata support Ruto, anaweza enda na hiyo kura, asimame kura, koti zimclear na asimame kura, aharibu hiyo kura. Hizi area zenye Arap Ruto anazunguka akienda kutafuta kura ni area za Raila. Raila ataambia tu hao watu mrudi nyuma yangu, kura ya Mkikuyu tumeharibu, naenda na yetu. I'm telling you, Ruto atawin hiyo election. Haezi win hiyo election. The only option ni Ruto arudie Gachagua. Asiporudia Gachagua aende na huyo jamaa wa Ichaweri, huyo nani Simon Makonde. I'm telling you for free. Hakuna mahali anaenda. Back to the issue of foreigners. My brother here, you raised something about foreigners.
Yes.
Let me tell you this for free.
Tunafanya biashara na Mkongo tena.
Saizi, Bwana Spika, hatuwezi enda barabara ya kubagua watu. Mkienda barabara ya kubagua watu, mutapata pia Mkenya mwenye yuko Kampala, mwenye yuko Dar es Salaam, juu hao ndio wana pesa saa hizi, hizo mainchi ndio wanafanya biashara huko, pia yeye afukuzwe. Now what do we do? Kwa sababu hii ni mambo walifanya South Africa, wakafukuza watu wengine, wakawaua. Na wakati wa apartheid wa South Africa walikuwa kila mahali, mpaka hapa Tanzania. Hata Mandela mwenyewe aliishi Tanzania, kina Thabo Mbeki waliishi Tanzania. Lakini sasa ile wanapata power wakaanza kuua watu wengine. Tunasema hivi Bwana Spika, kama kuna kazi unataka Mkenya mwenzako akupatie, muende akupatie, lakini tusibague watu kwa sababu wao si wa Kenya. Ujue kwamba pia wewe kesho tutakupata Tanzania. Na unajua wanakumbuka hizo sura zenu. Utapatikana Dar es Salaam, unaulizwa unafanya nini hapa pia wewe.
So hatuwezi enda hiyo barabara. On the issue of Haiti, Haiti itabadilika ikuwe hayati. Huwezi chukua watu unaotoa hapo unawapeleka kule ng'ambo na uwapatii pesa zao. Unajua hiyo mshahara ya 300,000 akipata, akirudi hapa inafaa hata resign kutoka kwa polisi, watu wengine wapewe kazi. Juu utakuwa umesave karibu 7 million. Aondoke kwa polisi, unarudi nini kwa polisi na umesave 7 million kupata mshahara ya 25,000. Ondoka, wache wengine waingie. So hiyo pesa kama kuna watu huwa wanakata, kwa sababu hii ni nchi ya matapeli. Unaweza kuwa unaambiwa watu wanapata 300,000, kumbe mtu anapata 100,000. Hii nyingine inaenda kwa fulani, nyingine inaenda kwa fulani, nyingine wanakuambia tulikusaidia. Ulikuwa unapata 25,000 tunakupatia 300, unatuchukua 100. Sisi hii nyingine 200 tunagawanyana. It is possible. Kama hilo ndio linafanyika, tunasema hivi ndugu zangu, hao jamaa walipwe pesa, kama sio hivyo Trump si anaingia, hiyo mission isimamishwe. Juu by the way kumekuwa hatari sana, hata kina Médecins Sans Frontières, Doctors Without Borders wameondoka huko Haiti. Kumekuwa hatari. Juzi jana wameua wazee 120 na ngapi, ati jua ati walilaumiwa kuwa wachawi, wakawachoma Haiti jana jana jana. So sio kuzuri. Na sasa watu wetu hawezi enda kurisk maisha yao huko na waoni pesa. Kama pesa zao zimekuliwa na wakora hapa, tutaanza demonstration. Hiyo ndio kazi yetu sisi. Mimi kazi yangu ni ya demonstration. Tutaenda hapa tutafute pesa ya wanaume, watu wapewe pesa yao ndio wakae huko, ama kama sio hivyo watu warudi hapa. With those few remarks, I just want to tell someone who was saying polisi wakitoka sijui kwa kazi ati anaweza kuwa jambazi. Polisi wako hata hapa wengi wenye waliretire wamewahi kuwa majambazi. Ile vita unakuanga umeonyeshwa ukiwa training, hauwezi toka huku nje. Hata akiona jambazi, that's why anaulizanga huyo jambazi ana bunduki, wanaogopa bunduki kama ukoma. So hawezi fanya ujambazi, watafanya zile kazi Wakenya wengine wanafanya and then nchi isonge mbele. I rest my case. Thank you.
Kumbe kuna Wakisia.
Kesho ni tarehe 10, ni birthday yangu.
Eh, hawa.
Kesho nitafanya birthday yangu.
Songeni, songeni sasa.
Penye nitafanya birthday yangu
Ah, Ken, wewe tulia Tulia pale penye huko.
nitakuwa kwa life yangu. So kama uko namba yangu nitakwambia venue penye nitafanya birthday yangu. So namba yangu ni 0707 02 08 18. Nitakwambia mahali penye tutakuwa.
Nitakuletea poti, nitakuletea poti.
Asante sana. Happy birthday to you.
Bwana, happy birthday.
Sawa, wewe
How old are you now?
ni kesho. Ni kesho.
How old are you now?
Ni kesho. 90.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.